Katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo siku hii ya leo Young Africans wanashuka dimbani kutafuta alama zote tatu muhimu. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wana Yanga ambao wenye mchezo wao nao wamejitokeza. Tunaenda kuzungumza mengi kuhusiana na mchezo huo wa baadaye. Mzaramo, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Hakuna shida. Ndio maana tumejitokeza kwa wingi leo.
Ndio.
Sawa bwana, ili tuje kuonesha Afrika na jamii kwamba sisi tuko ni watu wa level gani katika Tanzania hii. Sawa bwana, na hatuna wasiwasi.
Wako level gani sasa hapa Afrika?
Mpira unaomalizika ndio utajua mimi ni mtu aina gani, kwa sababu mpaka hivi sasa hawajanielewa bado. Kila mtu anabisha, ukimwambia hivi anafanya hivi, ukimwambia, lakini sisi leo hapa tutatuoneshe dunia tu, Afrika sio dunia, Afrika. Sawa bwana, Afrika Tanzania wajue kama sisi tuko katika ni watu wa aina gani mpaka hivi sasa leo.
Ndio.
Mchezo umefika kwetu sisi, tuna ukabili na tuna wasasi yote. Ndio maana tumejipeki, tumekuja mapema hapa tujaze uwanja. Sawa bwana, tuangalie matokeo yatatokea jioni, lakini mimi najua sina shida, ni ushindi tu, sina maneno mengine.
Jeuli ya kujaza uwanja unao Mzaramo?
Nasemaje, Tanzania hii hakuna klabu wenye washabiki wengi kama Yanga. Ila wewe huwezi usinielewe, lakini ukitaka kujua kwa kweli mimi ninachoongea ni ukweli, nenda kwa wauza magazeti. Mmoja mmoja muulize tu atakwambia. Yanga ikishinda magazeti mpaka saa 4 ishaisha tayari. Lakini ikishinda watu wengine saa 7 magazeti bado yapo. Ni wachache.
Ndio.
Hicho ndio nachokwambia hicho. Ukinibishia nibishie tu, lakini utaikuta mbele hiyo.
Mwana ubaya ubwela unamsikia shabiki wa Yanga hapo?
Kwanza nimemsikia, lakini vile vile anaongea kitu ambacho hakijui cha kwanza, afu pia sio mshabiki. Ujue mshabiki lazima afahamu kwanza. Afahamu kwanza anachokizungumza, anazungumza akiwa analenga nini. Kwanza cha kwanza Yanga nimewadharau. Hicho ni cha kwanza. Yanga ikizingatia ni mechi yao kubwa mno kati ya mechi zote ambazo wamezicheza. Lakini mpaka sasa hivi tiketi bado zimeganda. Hii ni moja ya vitu ambavyo Yanga nimewadharau. Leo ni siku yao. Yaani kiufupi leo Yanga ni siku yao leo. Lakini mpaka sasa hivi hii ni saa 7 bado tiketi zimeganda. Kwenye mechi kubwa kama hii, nakiri kusema kwamba Yanga mechi zote alizozicheza zote za hatua ya makundi, hii ndio mechi yao ambayo ni nzuri, ambayo ilikuwa iwe na mvuto kwa mashabiki. Lakini mpaka leo hii tiketi bado zimedorola, tiketi bado zimejaa. Nini Yanga hiki mnachokifanya?
Sasa kama mmechukua nyie majambazi je?
Mechi ya maamuzi.
Mechi ya maamuzi mpaka leo Yanga ibidi uje usapoti chama lako, uje usapoti chama lako, ulipe nguvu, ulipe vibe, uliweza kutoboa kufikia robo finali.
Maana mnachukua nyie.
Bado leo hii tiketi bado zimeganda. Bado tiketi zimezo. Hawa watajifunza lini kwetu jamani? Hawa bwana wewe angalia, mtajifunza lini kwetu?
Mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka.
Hebu angalia dadangu. Tumetozwa faini ya milioni ngapi? Tumetozwa hela kibao, lakini mpaka sasa hivi tumebakiwa na asilimia 15 kumaliza deni linalodaiwa na nini?
Yani ni kwamba yani shida
Na kafu. Hao naomba msije mkajifunza kwetu tena.
yani ni kwamba kitu kimoja,
Nadhani sisi ndo watu ambao tunafanya, nisikilize kwanza.
Mashuka.
shida ni kwamba ni mtu kama somuelewa katika ulimwengu wa Tanzania utakuwa somuelewa milele, kwa sababu unaposema kwamba oh, sijui kujaza uwanja, sasa unaenda kujaza uwanja kwa kung'oa viti, ina faida gani? Kwa sababu inakuwa haina faida wala haina mantiki yoyote. Jaza uwanja utoke, ushangilie, umalize salama, uondoke. Sasa unajaza uwanja alafu unavunja viti. Ndio maana katika ujue mama kazi anaoifanya fanya kazi moja nzuri sana, kaweka mabilioni kwa ajili ya kurekebisha uwanja. Na ukiangalia sasa hivi uwanja ushaanza kupendeza, ushaanza kung'aa, lakini watoto wadogo tu, watu wapumbavu pumbavu wanakuja kutuharibia shughuli, mpaka mama tena anarudi nyuma kwa ajili ya ukarabati wa uwanja. Sisi tunasema kwamba kitu kimoja kwamba sisi mechi ya leo ni muhimu. Yeye anaongea anasema kwamba hawajajaza uwanja si nini na nini. Tunaambia kwamba kitu kimoja kwamba mechi ya leo hatutaki support yoyote, wakae nje. Alafu wakae kwenye TV, alafu je, waangalie kwamba Yanga anafanya nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, anajaza uwanja au hajazi uwanja? Wewe unapokuwa unaongea kwamba usema kwamba si sasa nataka niwape siri. Kwa sababu ujue sometimes na nyinyi waandishi wa habari mnashindaga kuwahoji watu vipi. Simba anajaza uwanja kwa sababu gani? Wale tiketi wanalangua wenyewe, wanatoa mfuko huu wanaweka mfuko huu.
Ndio.
Alafu baada ya kufanya hivyo wanagawiwa matawi. Yaani Simba wananunua tiketi, yani kama viongozi wale kama Mo wananunua tiketi zote, alafu wanaanza kugawa kwenye matawi kwamba jamani njoeni uwanjani. Kwa hiyo wanafanyaga hamasa kusema kwamba sio na nini na kispika sio nini na nini. Kipindi wanajaza uwanja, ukiniambia wanajaza uwanja kipindi cha Manara, wakati Manara yuko Simba, kila kipindi walikuwa wanajaza kweli. Lakini kipindi hiki wanajaza kwa nani tu, kwa maneno. Yaani na ndio maana ukiangalia kuna mechi moja baada ya kuona imefika saa ngapi hawajajaza uwanja, ilikuwa mechi yao ya ngao ya nini ya birthday yao, siku yao ya kuzaliwa.
Ndio.
Ile pale wameona kwamba mpaka saa ngapi uwanja wakafungulia mageti watu wote wakaingia hadi wauni.
Mchezo wa leo utakuwa mchezo wa aina gani hasa mzee wa mashuka?
Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa aina yake, kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika tumekuja na lengo moja. Hatujaja na malengo mawili wala matatu. Tumekuja na lengo hili, si tumekuja kuchukua pointi tatu. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini Simba wanaumia?
Simba wanaumia kwa sababu gani? Toka wameanza kucheza si kupata robo si kufanyaje, hawajai kushika namba 5. Kwa hiyo wanaogopa kwamba Yanga akishinda leo naenda kushika nafasi ya 5 kutoka ya 10 mpaka ya 5. Wewe angalia, uogopi?
Mwana Simba uogopi?
Moja ya vitu ambavyo vilinipa furaha mimi kama mwana Simba Sports Club ni Yanga kupata matokeo mbele ya Ibenge. Kwa sababu gani? Asingepata matokeo kwenye mechi ya Ibenge hapa leo hii hapa Benjamin Mkapa usingemuona mwana Yanga, hata huyu Mashuka unayemjua wala usingemuona. Ila moja ya vitu ambavyo vimenifurahisha ni kupata matokeo kule kwa Ibenge hapo kuja kufungwa hapa Benjamin Mkapa, ambapo Yanga nzima Dar es Salaam yote inaangalia, wana Yanga wote wanaangalia jinsi wanavyotwangwa na Mwarabu.
Hebu fanya kitu, hebu kwanza jibusti alafu upate nguvu. Jibusti kwanza upate nguvu.
Ni moja ya vitu ambavyo vinanipa mimi furaha.
Yanga leo atoboi.
Yanga hawezi kushinda leo mechi. Ninachokifurahi ni kwamba bahati nzuri wanakuja kupigwa nyumbani kwao, mbele ya mashabiki zao, mbele ya familia zao, wachezaji mbele ya wake zao wako pale majukwani wanaangalia, wanapigwa vizuri mno. Hawasumbui leo mbele ya Mwarabu.
Naomba nimuulize swali. Tuseme wewe tuseme mtabiri wewe shehe haya. Kwa sababu wewe unajua mpaka mimi nafungwa leo, wewe shehe haya. Kwa hiyo tuondoke nyumba hapa, tuondoke tusiingie. Nakuuliza tusiondoke, tuondoke uwanjani?
Moja ya vitu ambavyo waga mnavifanya, waga mshindi kwa mpira, mnashinda kwa uchawi.
Kwa nini? Uchawi?
Nisikilize, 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 nisikilize.
Ehe. Haya. Linafunga ilizi? Eh bwana, linafunga ilizi mule.
Mzalamu, hebu niache mara moja.
Eh?
Nisikilize, nisikilize.
Ngoja kwanza.
Nisikilize Mashuka.
Ilizi ndio
Kuna shabiki, ngoja kwanza. Kuna shabiki wao wa Simba ameongea clip inatambaa kwenye mitandao. Amesema hivi kwamba katika mechi ambayo Simba inabidi waloge Yanga afungwe ni hii hapa. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu. Wao wanaamini uchawi. Naomba uniambie mwana Yanga ambaye alishawahi kutoka hadharani kwamba hii mechi tunaloga na ukasikia kwenye vyombo vya habari. Naomba uniambie. Lakini wao wanatoka hadharani. Kisugu alishawahi kutoka hadharani, Kisugu mpaka kesho. Akasema kwamba Yanga tumewaloga, hawawezi kufanya vyovyote katika ligi ya mabingwa wako kwenye ligi ya Tanzania. Ushaelewa? Lakini matokeo ya mwisho mimi Kisugu nilimwambia nikasema hivi, unachokifanya sio. Sasa sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja.
Ulikuwa unamwambia nini mwana ubaya ubwela?
Nilimwambia huyu siwezi kumwambia kitu chochote kwa sababu ni bendera fata upepo. Huyu ni shabiki ambao kwamba hana mchango wote. Kwanza sasa hivi ukisikia kwamba tuma kwa namba hii, ogopa sana matapeli wa Msimbazi. Yaani ukisikia kwamba lipa kwa namba hii, matapeli wa Msimbazi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kitu kimoja, hawa na wenzie wa wajinga wajinga, sisi ni mashabiki wa Tanzania ambao tumeundwa na Tanzania. Tunasema kwamba tunaujaza uwanja na tunachukua pointi 3 halafu hatuvunji kiti. Sasa je, namuuliza swali moja kwamba ile mechi wangefungwa viti wangeng'oa mpaka nyasi?
Moja ya vitu ambavyo nimemdharau Mashuka ni kitu kimoja. Anasema hakuna mwana Yanga ambaye ashawahi kuzungumza kwamba tumeloga akaonekana. Na kaka nikukumbusha kitu kimoja Mashuka.
Wewe kumbusha tu.
Umefungiwa hapa Benjamin Mkapa, kamera zimekunasa, umetozwa faini ya kuingia uwanjani kinyume nyume. Umepitia milango ambayo sio maalum kwa niaba ya kuingilia uwanjani. Hiyo ni nini? Pale Chamanzi umegombana na meneja wa uwanja kwa sababu ya kuloga.
kinyume
Wafu nasema wewe sio mchawi.
Na ngoja kwanza.
Sasa niwaambie tu kitu kimoja, Young Africans. Na mimi kama mwana Simba nakiri kabisa na natoka wazi kusema mechi yao na Mwarabu tumeicheza sisi.
Ujue amekuja sehemu moja tamu sana.
umetoa.
Hebu ngoja kwanza.
Nyamaza.
Ngoja kwanza. Huyu hapa anasema kwamba naomba nimuulize swali moja. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, ndio maana kwamba mipango huwa tunaitegua. Yeye amesema kwamba sijui wao huwa wanasemaje, wanasema tupitie geti kubwa.
Kwa hiyo Mashuka mnaondoka na robo.
Tunaondoka na point, yani tunaondoka na pointi 3 na magoli 3.
Mashuka unamchelewesha huyo.
Kubali kataa, kubali kubali.
Nipe mimi nikate hiyo mechi.
Mimi nakwambia sisi ndo Yanga Africa Sports Club.
Yanga
Njoo baadaye.
Mashuka.
Japo mtaonana.
akipata matokeo hapa. Yanga akipata matokeo hapa. Wewe msichana njoo. Wewe njoo.
Wewe njoo.
Yanga akipata matokeo mbele ya uwanja huu, mwanamke yote aliyeingia Benjamin Mkapa nitakaa pale geti kubwa au anapita pale nipiga kofi moja moja kichwani.
Nyamaza wewe, sio wewe. Hata ya Mazembe watu walisema, kaa kwanza hapa. Mazembe alisema hivyo hivyo, sijui umeelewa? Walisema wana Yanga kama ikipata matokeo hapa, mimi niwe mwanamke, si umeelewa? Naye kutokea hivyo, si nisikize kwambie.
Hiyo
Katika nchi Yanga na Yanga hapa katika nchi hii, Alfa na Omega. Ni mwanzo na mwisho. Hakuna mtu yoyote katika nchi hii. Ninachokwambia hicho. Tutapata matokeo na wewe utakimbia. Nakwambia hivyo. Kama wewe utuwezi, na tuweza nani? Wewe tunalala pamoja, tunashinda wote. Wewe utuwezi, atatuweza nani? Nakuuliza wewe.
kwanza
Yaani wewe umsaidie mtu. Wewe mwenyewe mbavu zinabana, afu umsaidie mtu. Wewe akili unazo? Nakuuliza. Wewe akili umezipata wapi? Kama wewe mbavu huna,
basi mzalamu inatosha.